Mfahamu Achraf Hakimi. Achraf Hakimi amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1998 katika jiji la Madrid nchini Hispania, na kwa sasa anaitumikia klabu ya PSG nchini Ufaransa akichezea nafasi ya beki wa kulia, na anajulikana sana kwa uwezo wake wa kucheza mpira, spidi yake na nguvu yake ndani ya uwanja na pia uwezo wake wa kufunga magoli. Alianza maisha yake ya soka katika timu ya vijana Real Madrid Castilla mwaka 2016 na mwaka mmoja baadaye alipandishwa katika kikosi cha wakubwa mnamo mwaka 2017. Hata hivyo hakucheza sana, alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Dortmund ambapo mwaka 2019 alishinda kombe la DFB Pokal Club. Safari yake iliendelea pale mwaka 2020 klabu ya Inter Milan ilipoonyesha nia ya kumuhitaji kwa dau la pauni 40 na kuelekea kutoa taji la Serie A akiwa na klabu hiyo. Hata hivyo, PSG waliingia katika vita ya kumuhitaji Hakimi katika dirisha kubwa na kusajiliwa kwa dau la pauni 60 na kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa kwa pesa nyingi katika klabu hiyo ya PSG. Hakimi anashikilia tuzo nyingi sana zinazomweka katika historia kubwa, hasa miongoni mwa wachezaji waliojipatia tuzo nyingi kubwa kama vile mchezaji bora wa Morocco anayechezea Ulaya, pia mchezaji mdogo wa Afrika anayefanya vizuri katika bara la Ulaya, ukitoa tuzo nyingine nyingi ambazo amezipata katika timu zake kwa ujumla. Maisha yake nje ya mpira, Hakimi ameoa mwigizaji wa Kihispania mwenye asili ya Libya na Tunisia, Hiba Abouk, wakibahatika kupata watoto wawili wa kiume. Kwa taifa la Morocco, Hakimi ni mchezaji muhimu sana kwani mchango wake umekuwa mkubwa sana hasa katika kuchangia katika kupata matokeo mazuri kwa ujumla. Hakimi ni kioo kwa vijana wengi wa Morocco kwani kupitia yeye vijana wengi hujifunza kutokana na kitu anachokionyesha katika timu yake ya taifa.
Makala hii imesomwa na mimi Jacqueline Francis.